Usikuwe na wasiwasi.
Mimi na wewe sikutaki.
Toka hapa.
We.
Na unaniumiza.
Ona. Pole sana msee.
That don't touch me.
Unajua mmezoea nikisema sema hello hello people. Today sisemi hello, leo naita watu wangu eh. Nawapenda sana. Thank you very mnaendelea kusubscribe, comment na kushare manze. Sasa leo hapa hivi niko na Sam. Sasa sijui niseme na nani tena? Sijui niseme nani, sijui niseme main chick, sijui niseme sugar mommy, sijui niseme nini, lakini naweza sugar mommy.
Main chick.
Huyu ni peng manze. Sijui niseme ni nani huyu. Eh, last time nakumbuka kulikuwa ku hot, eh? Kulikuwa ku hot mbaya manze hadi nikashindwa what to say, what's not happening, what's happening. So before niende mbali, hadi smart smarter, mwa anasema mko mnasema ni nani? Ulikuwa unasemaje ati nini?
Yeye ni backbiter.
Wa. Namhurumia je hiyo story. So before niende mbali, naomba sasa leo naomba nataka tu leo ujiintroduce vizuri, tuelezwe ni nani jina lako, maana kila time ulituambush manze nikaona tu 1 2 3 ilikuwa 1 4 manze, si hata 1 3 hiyo. Hiyo ilikuwa 4. So waitwa nani?
Naitwa Fila.
Fila.
Eh, Fila.
Wewe ndo hiyo kampuni?
Hapana, yangu si F, yangu ni PH.
Oh.
Eh.
Eh. Sawa sawa Fila. Wewe ni nani kwake Sam sasa vizuri?
Mimi nilikuwa girlfriend ya Sam. Nilikuwa girlfriend ya Sam. Nilikuwa nimemuweka, acha niache kusema girlfriend. Nilikuwa nimemuweka tuki unateta? Nilikuwa nimemuweka. Eh. Mimi ndo nilikuwa namsponsor na msupport kwa kila kitu.
Oh. Yo Smadi. Inakuwaje?
Ah, mi niko fit.
Aha.
Eh, mi niko fine.
Obie. Oh. Wewe sasa ndo Smadi Smarter, eh? Backbiter mwenyewe. We call a spade a spade. Sasa hii sijui nitaitaje. Backbiter naitwanga aje watu wangu? Hebu mniwekee pale kwa comment section mniambie, kama if we call a spade a spade, an eye for an eye. So backbiter, another term tutasemaje? Hebu mnipatie that ka proverb, eh? So tuko hapa leo. Sawa, amesema nikuagize tu mje. Na ameinsist leo tupatane hapa. And mwana leo before ukuje peke yako mama ukam na Smadi, lakini inakubalika, security matters. Just last time naona kwa kumoto.
Kwani ashakuwa mtu wa mkono tena?
So
Eh.
Wewe nyamaza na utulie.
Na siku hizi ameanza kung'arang'ara. Kwani kunaendaje na uniambii?
Wewe hebu tulia na unyamaze ama urudi kule baby mama wako, tubo chana sisi.
Sawa, pole pole.
unaweza ambia Fila. Hiyo jina manze. An English name Konki, Fila. So unaweza tuambia the main reason nilikuwa nataka sasa tukuja hapa. Mimi mwenyewe najua. Sasa wewe mwenyewe jieleze.
Okay. So kwa majina ni Samueli venye mnajua. And the main reason tukuja hapa ni nilikuwa nataka kuomba msamaha leo and that's why nimeita my girlfriend, the one I love, and I'm here for the apology. Yeah.
So Sam amesema kwa hapa hivi for the apology watu wangu. So wacha tuone venye apology tena. Unajua apology zake zote huendanga mramba mramba mshike mshike. Nyi wenyewe mwajua hiyo. So wacha leo tuone juu sasa wewe ndo unasikia Fila ndo mwenye pesa, yeye ndo mwenye kusema. Yaani yeye ndo tuseme yeye ndo service, yeye ndo maintenance, yeye ndo kila kitu. Yaani gari ikiharibika anagharamika. So Fila.
Mercedes inatoka majuu inakuja.
Wewe nyamaza hadi hakuna Mercedes nakupatia wewe.
Ndo. Kai.
Kuna Mercedes unapatiwa.
So itabidi wewe Smadi juu uko mbali nikuwekee hii mic. Eh? Juu uko huku mbali, acha sasa nikuwekee hii hapa. Kuwekee ki mic hapa hivi kwenye shingo. Ah, unaongelelea huko, acha kuweka upande huu. Haiko uniwekee sauti hivyo tunajua.
Oh.
So watu wangu, acha tuendelee kwa naona nipeane mic moja juu hii inafanya 1 and 2 inafika, sauti inatokea vizuri. So before niende mbali, Fila, Sam amesema kuwa kwa hivyo kwa msamaha na amekiri amekubali makosa kwake. So sijui unaonaje maneno amsamehe ama?
Bado sijasikia hadi akiapologize. Amesema tu amekuja kuapologize. Sijasikia apology yenyewe.
Oh. Unataka the apology word.
Yeah, I want to hear the apology. I want to know whether it's sincere.
We haya kakangu.
Okay. So Fila, the main reason why nimekuita hapa leo ni nilikuwa nataka, nimerudi chini, nimekuja, nilikuwa nataka unisamee. No, tumepitia mingi na wewe, like ona, bila wewe, acha niseme tu bila wewe ningekuwa street child huko China saa hii. So I guess that's you made me Who I am right now. So I admit that nimekosea and that ilikuwa imefanyika before ni kumeet. Like all that ilikuwa mistakes tu za before. So hizi mistakes zisifanye tukosane saa hii. Tunaweza rudi chini and tusameane tu na turudi maisha venye ilikuwa. We can still love each other the way we did.
Unasema mistakes za kitambo na nimekupata ukiproposia msichana. Hiyo pia bado ilikuwa mistake ya kitambo.
Na hadi kwanza hujawapata wawili, wanakwanga mi najua wawili, sijui sasa wanakwanga wangapi, lakini mi najua tu wawili. Sasa mi sijui sasa, lakini wewe si uliona.
Saa.
Chiki, ona.
Eh.
Kuna kwanza mwingine ule hata akitupata hapa saa hizi labda tu mimi niingeingie tu sasa. Ule ni kemoda, ule akitupata hapa sijui hata Sam alimpelekanga wapi. Mimi niliachaka tu ka tumeenda kuoga.
Chiki, chiki, chiki. Ona, msee sunyamazie relationship man.
Yaani Sam.
Sam akona wengi, lakini hey, na bado nakubali kuitwa my
Okay, my love, iko hivi. Iko, acha nikuambie.
Usiniite my love wewe, usiniite my love wewe.
love. Very good.
Ona, ona iko hivi.
Usiniite.
Huyu jamaa, okay, mimi kusema tu kweli nilikuwa na love before. Hata wewe ulikuwa na love before. I understand that. Before tupatane, because we are not children. So that hiyo ilikuwa imehappen in my before life, before ni kumeet. Right now all I want to focus is my child and you. So mimi hapa siko hapa ati juu ya mambo mingi mingi. Niko hapa juu nakupenda na nataka tukue tu na wewe. Unanielewa?
Hatuelewi.
So huo mambo ya watu wengine tusiongelelee hapa, like tusiwafanye
Unasema ulikuanga na past. Nikikupata ukipropose ilikuanga past. Sio ilikuanga after tushapatana.
mambo ya kupropose.
Ni juzi tu hapa.
Mambo ya kupropose hiyo ilikuwa tu like nilikuwa natakaje juu ule baby mama amekataa kunirudishia mtoi, like amekataa kabisa.
Hata ai.
Amekataa kabisa nikuwe na mtoi. So the kitu inaweza fanya ni kuwa tu na yeye ndo nikuwe na mtoi. And alikuwa amekataa pia.
Wewe hujui co-parenting ni nini? Haujui co-parenting ni nini?
Like amekataa, that's why nimesema ameikataa kabisa.
Oh, amekataa hadi co-parenting.
Amekataa.
Msuso ukaona unataka wasichana wote. Unataka baby mama and you want a girlfriend. So no.
No, si hivyo.
Hivyo ndo anataka by the way. Hadi mimi nikimwangalia hivyo ndo anataka.
Like
Mimi I am not going to feed any man.
cheki, wewe unyamaze wewe pia wewe.
I am not going to feed any man.
Si unyamaze msee. Ni nini? Cheki my love. Ona.
My love, usiniite hivyo wewe, unajua jina yangu.
Fila. Ona kitu nilifanya before isifanye tukosane. Please, ni wewe napenda. Ni wewe tunapenda. Hata in fact mimi ule mdem si ati nampenda. Ni vile tu sasa mi she's my baby mama tu.
Si nilikupata ukisimp, ulikuwa on one knee ukisimp. Unasema umpendi. Si nilikupata ukimwambia unampenda.
I want my child back.
Wacha, wewe hata mimi watu usiniambie kitu yote. You want your child back. No.
Unajua sasa, acha nikwambie, mimi nimejaribu ku nini, kusimp, nimesimp for mtoi, nimejaribu kuask, nimejaribu kila kitu mtoi arudi peke yake, but imekataa.
No, you. Eh. Nikuulize. Ungekuja kuniitisha pesa za kwenda kuitisha mtoto wako like child support kwa lawyer, tuone kama tutapeleka huyu mtu kwa koti ndo like upate access ya mtoto. Ningekataa?
Okay, you know very well.
Ningekataa.
Acha nikwambie, unajua vizuri sana. Sasa tukienda kwa koti na wajue mi mwenyewe sina kazi, sina kitu yoyote. Sasa watasema tu obvious tunaweza achana.
So we just can't improvise anything. Mimi kwani kupeleka kwa kazi yangu na niende niseme huyo anafaa kuwa anafanya kazi hapa, is it a hard thing to do?
No, so unajua pia kueleza hiyo situation so hard, like ningekukujia pia ungeelewa. So unaona hata sahii unielewi.
Hapana, no, sikuelewi kwa sababu wewe you went and you went like you went to propose to another person. Ungekuja uniambie, cheki, I have a baby mama by the way and I want to take care of the kid. Unaweza ni support tuone kama like tunaweza support the kid tuko pamoja. Lakini who are you?
Ama kama ulikuwa unaogopa ungenituma nimwambie, mimi naye ningemwambia.
Wewe ukaamua unataka yote, mtaka yote utakosa yote. I hope hadi utakosa yote.
Basi okay. I admit basi nilikuwa nimefanya makosa kupropose, nimefanya makosa kufanya anything nilifanya hapo before, and now I am a changed man and we can start afresh.
Get a life. Get a life. Get a life. Tafuta pesa zako, acha kuniambia you're a changed man and you're still here.
Okay. Nitatafuta kazi because I'm back now. Nitatafuta kazi. Sitakuwa hivyo. Yeah, but
Kutafutia kazi yako. Kutafutia kazi yako.
Maybe hapo ndo kuja uniongeleshe. But as for now, get a life, nigga.
Simbo.
Watu wangu mmejionea situation. Mimi leo nimeamua ninyamaze. Watu ni kwamba na msamaha. Unajua nilikuwa nimezoea kusaidia na kuomba msamaha. So leo nimeacha kila mtu atumie maneno yake itoke kwa throat. A word from the heart, it means something, si ndio? Hata even though we sikwangi visible na mapenzi, but I know a word from the heart can touch someone. Na inaweza fanya mtu akubali what was saying. So I have nothing to say. Acha nione kwenye hii mambo inaendelea. Baby mama, eti baby mama. Baby mama alikata apology. Last time alikata. Huku kando the girlfriend now. The wife tu, wacha niseme the wife to be, kwa sababu that kind of support, hiyo ilikuwa inaenda far. So pia amekataa. Sasa kuna mwingine anaongeza chumvi hapa jamani. Yaani yeye amekazia kitu amesema haifai. Sababu mbona uko na hiyo roho hivyo? Mbona hutaki asamehewe?
Si ati niko na hiyo roho. Si hadi unaona hako anafanya vizuri. Wewe unakuwa na msichana mrembo kama huyu alafu bado una cheat. Unatafuta baby mama, bado utafute kapumpum na bado like alikuwa anataka kuonja ladha zote.
We mzee, ni nini kapumpum si alikuwa mdemu wako ama?
Sasa unaona. Wanani? Wanani? Eh?
Unakumbuka mkikufa pamoja kwa maji?
Wanani?
Si alikukufia?
Hapana. Si mimi.
Eh?
Si mimi.
Cheki mzee, si Yesu achi kuingilia maisha yangu tu, acha tu na maisha yangu.
Mimi sijaingilia like sasa mimi ni
Yani you had something this petite na bado unafuatana na pum pum.
imagine.
Si ati nimefuatana nayo.
Alikuwa anataka kuonja zote.
Like nimejaribu so much.
Hadi nikaa ameonja zote.
Huyu mdem tuliachana. The moment I came here, tuliachana the next day.
Hawakuachana, bado hajakuwa approved.
Tuliachana the next day.
Oh, the next day. So like you were still dating me while you were still dating her.
No, like sikuwa na mdate. Ule mdem nilikuwa na mdate before nikuje.
Alikuwanga na mdate. Si mimi najua.
Nilikuwaga. But sahi
Hadi maybe hata sahii bado anamdate.
si mdate. Trust my word.
Sasa nikuulize by the way. Na hiyo pesa yote yenye nilikuwa nakusupportingi nayo, hiyo pesa yote ulipeleka wapi?
Alikuwanga anakuja, unaona ukimtumia hizo pesa. Alikuwanga anatumia huyo kapumpumu wake.
Wewe na wewe unyamaze, kwani ulikuwa hapo?
Alafu sawa. Lakini sasa si mimi umeniuliza.
Nyamaza.
Si ndio?
So, he was doing what?
Ulikuwanga unatuma pesa, alafu ukishatuma pesa pia yeye anatumia huyo kapumpumu wake.
Uh-huh.
Akishatuma wanajibamba nini nini, ama akiona zingine anatumia kapumpumu wake, zingine anatumia huyo baby mama. Hapo ndo pesa zako zilikuwanga zinaenda.
Na si wewe ulikuwa unakula nao kapumpu. Nini unaongea sana?
Mimi nimeulizwa mali pesa zako zilikuwa zinaenda, sasa mimi nimejibu.
Msee, ni nini? Si unyamaze.
Sina ubaya.
Yani instead of taking the money, you invest in something. Wewe kazi yako ilikuwa kuspoil wanawake. Ah, Mr.
Okay, me my main thing ilikuwa kutuma pesa kwa mtoto wangu.
Spoiler.
That's what I.
Oh, so pia Pom Pom ni mtoto wako.
Hapana.
Uh-huh.
Yule unajua sasa saa zingine ukisha kuwa na mtu huwezi muacha tu hivi once. So nilingoja mpaka the moment nilirudi nikamprank venye nilikuwa naingia huku, so nikaona the true colors of her, so she was just after the money.
So what if angekubali at that time? Right now tungekuwa tunaongelea you, like you have three women.
Ningekuwa nishatafuta tu other option.
Angekuacha.
Other options gani?
Angekuacha.
Hangeniacha. This one is a sucker. Kazi yake ni kutumia pesa zangu.
No, like
Hadi sasa ako hapo juu ya hadi sasa amekuja kubeg juu ya pesa yako.
mi siko hapo, mi siko hapo juu ya pesa.
Ni pesa yako anataka.
Mi nakupenda for real. Like nakupenda.
Mimi najua wenye wanapenda watu.
Hii mapenzi yako ya matakataka msiniletee juu hapo hakuna upendo, ni pesa zangu ndo nataka by the way.
Yeye yake ni atakataka kusema ukweli.
Si pesa yako. Okay, basi tunaweza date tu bila hiyo pesa basi, like mi hata si lazima unipe hiyo pesa.
Usikubali, usikubali.
Mi nitatafuta tu kazi yangu.
Unakubali aje kudate mtu ana pesa?
Wewe si unyamaze huko.
Wewe usikubali, usidate mtu ana pesa.
Unanibo. Msi unanibo. Nyamaza.
Mimi namsaidia tu ka.
Unanibo.
Namsaidia tu.
Hauna kazi, hauna pesa. What do you want?
What do you want?
Me.
Yes.
The way I'm very expensive.
No, you can't get her without money.
Unataka, okay, utakuwa unanispendia nini? Because we are not using my money by the way.
Okay. Nishakwambia natafuta kazi saa hii at the moment, yeah.
Natafuta kazi. So what am I supposed to do in the meantime juu natafuta kazi? I just be the understanding girlfriend. Nangoja bwanangu apate pesa ndo akuwa ananispoil. Nigga, no.
Haiwezekani. Sasa unaona haiwezekani.
Haiwezi.
Hii haiwezi by the way. Hadi mimi naona haiwezi.
Okay, unajua sasa kuna vitu nilikuwa na invest kwa ule mdem and ndo nataka nimework so hard zirudi. So zikisharudi I'll be a man mwenye ako na vitu zake, umeona?
Wewe pia unataka kutegemea vitu zinataka ndio zinataka kurudi, si ati zimerudi.
Yaani hadi ushakoniwa.
Vitu
Yani aki. How useless are you?
Huu ni useless sana.
How useless are you? Eish.
Huu ni useless sana. Hadi wewe ai.
Watu wangu.
Hii story imekuwa moto, imekuwa hard, na imeendelea kuwa difficult. So umesema hauwezi give an opportunity.
This is a useless man, a loser. I can't go back there. No.
She can't go back there. He is a loser. Simbo.
Bro, okay. Acha sasa niulize before ende mbali.
Can make things right.
Eh? Acha sasa nikuulize. Unajua huyu mwenye anasema kampumpu walikuwa na share that money of yours.
Na huyu.
Ah ah, sikia nikwambie.
Usinishike pia wewe.
Ah, pole. Acha sasa nikuelezee. Ilikuwanga hivi. Sam alikuwanga huko majuu. Hmm? Sasa Sam alikuwanga anatuma pesa, alafu akishatuma pesa anatumia huyo kapumpumu wake. Sasa huyo kapumpumu wake mimi Sam aliniambia aje nimwangalilie. Sasa unaona like venye hadi wewe unaweza ambia mtu akuangalilie mtu wako. So Sam alikuwanga ananiambia nimwangalie. So like mimi nikamake ile friendship na ako kasichana ndio nimjue vizuri, ndio nimjue vizuri.
Friendship?
Sasa wewe ulikuwa
Friendship na mlikuwa mnakulana. Si alisema hivyo, si mlisema? Si mlisema? Si mlisema?
tukikulana. Nani alisema?
E, yeye mkiwa na yeye pale.
Nani alisema? Yeye ndiye alisema.
No wonder nyinyi wawili ni marafiki. Like you're both gold diggers by the way.
Sisi hapana. Sasa Sam,
So pia wewe ulikuwa unatumianga pesa yangu.
mimi hapana, mimi niko na pesa zangu najitegemea.
Hapana, unaona huyu? Huyu jamaa ndo alikuwa anamconvince huyo mdem wanidanganye ndo nipate pesa. Unajua hao watu walikuwa wanatumia like unasikia kidogo kidogo mdem ako si kidogo kidogo sijui amefanya nini, like wanatafuta tu reason ndo nitoe pesa.
Na unatuma tu pesa zangu. Unatuma tu pesa zangu.
Unajua saa zingine nakuanga na roho ya huruma, nahurumianga watu. Nakuanga tu na roho ya huruma, ndo maana niliamua kumtoa kwa life yangu. Ndo tukue tu na wewe.
Hata Sam akwambia aje, wewe usikubali kusamehewa. Sam anakudanganya, huyu hakupendi. Sam hakuna mahali mtapelekana na Sam. Si mimi ndo namjua.
Cheki my love. Ona, ona.
Huyu mtasaidiana na yeye.
No, hakuna place yote yenye anapelekana na nyinyi wote wawili kwa sababu no.
Sasa mimi hadi si unaona mimi nilikusaidia.
Wewe pia wewe ulikuwa unakulanga kapompom, si ndio?
Hapana
Unakuja hapa kuleta maneno na pia wewe ulikuwa unakulanga kapompom.
By the hata usiende mbali, unaona hii channel yangu, eh, ukienda kuna video. Hiyo video iko. Hadi utaona kampumpu na kisema ya kuwa huyu alikuwa vizuri kuliko huyu.
Eh. Na unajua kidogo kidogo hata ukampumpu amkufie kwa maji na huko.
Hey.
Kidogo tu.
Hey.
Huyu mwenye tu unaona hapa kando. Mbona kueleza story yake kwa kwa kapumpu akikula pesa yako?
Yeah, baby.
But alikuleta kuintroduce kwa unaona hata pia kwa after pesa yako.
Yeah.
Mi siko after pesa yako kusema tu kweli.
Uko after what?
Sasa mimi nataka tu kukusaidia.
Okay, essence yako ya kunisaidia ni nini? Like what is your main reason?
Like you are too beautiful. Sasa Sam, mimi niliona Sam hawezi fanyia msichana mrembo kama wewe hivi.
So you just meet a random stranger huko kwa barabara na unataka kumsaidia?
Sasa hapana, sasa si ni wewe uliniambia nikupeleke mahali Sam ako kaa rafiki ya Sam.
Okay, yeah, ilikuwanga like kama rafiki ya Sam, but like ai, kama umebetray Sam hivyo na ni rafiki yako.
Huyu achana na mambo yake. Huyu ni backbiter, ni snitch, ni kila kitu.
Sijambetray.
Huyu jamaa hata si hawezi saidia mtu huyu.
Hapana, Sam ni rafiki yangu, siwezi mbetray.
Huyu achana tu na yeye. My love.
Mimi nataka msaidiani na hamnisaidii.
Ona, ona, ona,
Sam usiongee hivyo.
Unajua nini?
ona.
Nitabaki tu na pesa yangu by the way. Na siwataki kwa life yangu by the way.
Ona my love. Iko hivi.
Usinite my love. I ain't your lover.
Feel. Ona, tunaweza fanya hivi.
No.
I just want your trust back. So
Hiyo trust iwezi rudi.
Trust, you have to earn it. It's not something that is given, it's something that you have to earn.
yeah. I can do anything.
You can do anything simple.
No. No, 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 no.
Anything, anything for you.
Mimi sisamei mtu yoyote by the way.
Okay, Smadi, mbona unakataa samehe?
Sam hata hafai kusamehewa.
Kwa nini?
Sam, si unakumbuka ile siku Sam alinipiga tu hapa hadi akaniingiza kwa maji.
Cheki msisi.
Mbona ulipigwa?
Sasa Sam aniaminingi.
Muulize tu hiyo swali tena, naomba.
Mbona ulipigwa?
Sasa si wacha nikuelezee. Sam aniaminingi. So unaona hadi venye nimekuleta hivi, venye ile siku pia nilikuleta. Sasa venye sasa like Sam ako like ako curious, like anatakanga kujua like mimi na yeye ni nini tunaendeleza.
Na mbona unapenda kuingilia tu maisha yangu?
Hata nikimwambia ni urafiki haezi kubali. So mimi venye nilimwambianga mimi ni rafiki ya huyo nini Abuda, huyo kapumpumu wake.
Kabuda.
Sasa
So ishaanza kuita mtu wako kabuda tena.
sasa nilimwambianga mimi ni rafiki yake. So like Sam alikuwa anapenda huyo msichana. For real, ile kumpenda Sam alikuwa anampenda. Hadi sidhani kama Sam anakupenda venye alikuwa anapenda huyo msichana.
So yangu ni fake love.
So like hiyo friendship tu hiyo nilifanyanga Sam akanipiga hadi akaniingiza kwa maji.
Hapana, ilikuwa hivi. Acha nikueleze situation venye ilikuwa. Hata ukienda tu kwa video, utaenda uangalie tu hadi kwa comments. Ilikuwa hivi.
Hakuna haja uende kwa video na ni kitu sahi naweza kuambia uelewe.
Hiyo siku
Sam anakudanganya.
nilikuja huku, nilikuwa nimeamua kucut any bonds na mtu mwenye anisaidie kwa maisha yangu. Unaona? So nikafika in the airport, si obvious yeye alikuwa mdemu wangu nikitoka. So obvious atani receive. So mimi venye alikuja, mimi nikakuja tu kama ordinary person.
Akakuja akaniruka mbele ya watu, mbele ya wachinku pale airport. Mimi nikaamua naishi life yangu peke yangu. Mimi nikaamua kumkick out. Sasa ile kumkick out ndo ule mdemu akaenda kuja na huyu jamaa. The next day wananikujia wanataka niwasamee. Sasa ndo story na inakuja inanifikia, ule pumpum alikuwa anaishi na huyu jamaa. Amemuweka sasa. Ule pumpum pesa yangu alikuwa analeta hapa.
Ah, hiyo naye ni uongo. Pesa ya huyu.
Pesa yetu, pesa yetu, pesa yetu.
Yeah, to be precise, ni pesa yangu. Usisema yetu yangu.
Sawa.
Pesa ya huyu alikwanga anapeleka kwa huyo kabuda,
You were doing nothing, you were just lazing around.
So ile siku nilijua ndo
huyo kemoda.
Smadi.
nikaamua kuwapiga wote. Ile siku nilipiga huyu ndo nikampiga nikamuingiza huko kwa swimo. Ndo sasa huyo kapumpum pia akaingia pale anataka kusave kijana wa Benten wake. Kidogo hata akufie huko. Ndo akaanza kuniambia oh, hata ako na mechi kuniliko, oh sijui anafanya nini.
Sasa ulikuwa unataka kupiga kapumpu mwae kama mpendi?
Si like nimemkataa kwa maisha yangu, yeye alikuwa anakuja akisimp.
Sasa we pia venye anakuja kusimpi hivyo, unaona what to do, mkatae, huyu hawezi
Amekuja kuomba msamaha sijui na huyu, sijui alitokea wapi.
You're both useless.
kusaidia.
Acheni kuniambia stories.
Sasa mi pia
Okay,
Yes.
unaniruka.
but mi niko na mtu anaweza kusaidia kwa hii maisha. Niko na daktari ambaye anaweza kufichulia ukweli yote, akueleze the common bounds of these people.
Nani?
But mi naweza sema, sijui nisemaje watu wangu. Ni vile tu sasa daktari yako hayuko, ako shughuli, lakini anakam. Niko na daktari anaitwa Dr. Nyota. Yeye hufanya kazi zake shwari. Hata ukiuliza huyu ako na anaweza kuwa witness. Pia amemsaidia saidia, ndo mambo mengi imekuja ikafichuliwa, si ndio?
Kuna vitu nimejua zenye sikuwa najua. Like hata baby mama wangu pia alikuwa anatumia ile pesa, atumii kwa mtoi wangu, alikuwa na mtu mwingine alikuwa anatumia
Sasa
Yani ni cycle.
kwake.
Yani
So I just want you back in my life.
wait, so wait, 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 ngoja, ngoja.
Ni hivyo hivyo hivyo.
Wewe ulikuwa unakulanga kapompom. Pia huyo alikuwa anakulanga kapompom.
Ah,
Baby mama wako mwenye ulikuwa unakula pia bado kuna mtu mwingine mwenye alikuwa anamkula. And then pia unakuja, oh my goodness. We, mko sure sina ugonjwa? Juu sasa what are these?
mimi sikuwa nakula kapumpum.
Ulikuwa unafanya?
Mi alikuwa tu rafiki yangu.
Okay, mi hizo vitu zote nilikuwa nafanya kabla nitoke huku. Na after nimetoka huku, hizo miaka tulikuwa na wewe huko, ndio hizi vitu zingine
Si hata umerudi nikapata ukiproposia msichana.
No, nishakwambia kitu nadai, sasa nadai tu mtoi back.
Sam ni player. Sam ni player.
Mimi hata simtaki, like si ati namtaka kwa maisha yangu back. Nataka mtoto wangu.
Sam anakutaka. Sam anataka huyo baby mama.
But sasa cheki mzee,
Sam anataka
Pom pom.
nyamaza.
pole Sam.
Cheki, ona. Just for the sake of the child, tunaweza kuwa uko unajua baby mama yako na mimi niko.
You know, I'd rather
So
Ah, hiyo hata usikubali.
support no, listen. I'd rather support your baby mama than support you.
Hawezi.
Like ni mwanaume.
no, like babe, ona.
No, no, don't give me that. I'd rather support your baby mama kuliko kusupport wewe, by the way.
By the way, hiyo idea iko sawa.
Unajua pia baby mama pia ako na mzee mwingine wanasaidiananga huko. Sasa like pesa yenyewe anatumianga huko na mzee.
We,
Okay, I'll support the kid. Only.
Yeah, but sasa unajua pia kid anafaa kuwa na baba yake around.
Wewe ndo utafute kazi ukuwe kama mwanaume. Ah, no, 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 Ah.
wewe usijali venye kid
The father.
Hiyo ni kazi yako, utakuwa unakujanga kumwangalia na kumchange diapers.
atalindwa.
But as for me, mimi na wewe sikutaki.
Hata diapers usikuwe na wasiwasi.
Wewe toka hapa.
we.
Na unaniumiza.
Ona. Pole sana mzee.
That don't touch me.
Ona, ona my love. Usisikize mambo ya yule jamaa sawa? Ule usisikize mambo ya yule jamaa.
Mbona amka? Ni hata siwasikizi nyinyi wote by the way.
Ona, si basi utanikubalia basi nirudi kwa life yangu.
Mnanipigia kelele. Ati
Nataka tu nikuwe tu na wewe.
mimi sitaki kukuona wewe, I get the concept.
Lakini mimi na watu wangu, mimi nikieneza sema kama mimi kama Kim, before watu waja to conclusion, wacha tutapatia Dr. Nyota hii solution apate kuitatua. Ama nyinyi mnaonaje watu wangu? Hebu nyinyi mnieleze vizuri. Eh? Hii part imefikia sasa inataka Dr. Nyota. Eh? Sijui mambo imekuwa ngumu jamani. Eh, hawa watu. Mwingine ndio alishapigwa teke alianguka na huko. Yaani hii familia ni ya masaiko wote.
Huyu jamaa anapenda tu kuingilia life yangu personal. Na sijui nini inamuumanga na life yangu, sijaijua.
Okay, huja realize huyu jamaa amesema last time ulimpiga ukamtupa kwa maji. So ako hapa hivi after revenge.
Sana revenge nini?
So ulimpiga.
Sasa revenge alafu
Sasa umuulize.
cheki msee, siwachane tu na mimi. Eh?
Mi sijakufuatilia hadi.
Siwachane na mimi.
Sasa hadi sijakufuatilia.
Ah. Nachukia.
Watu wangu sibadi anataka kulia. Eh? Sina mengi ya kusema, ni hao machache. Wacha tujui staff imefikia watu wananikula akili. Wacha tu tutapatana siku nyingine ka Dr. Nyota yako ili apate kutatua maneno. Mimi nawapenda tu sana. Make sure umesubscribe, umecomment, umeshare. Bye, love you my people. Hawa watu ni stressful bana.